Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
And we've been teaching you about predestination.
Tumekuwa tukikufundisha kuhusiana na hatima.
And when we talk about predestination,
Tunapozungumzia hatima,
we're talking about things that have been written about you before the foundation of this world.
tunazungumzia mambo ambayo yameandikwa kuhusiana na wewe kabla ya misingi ya dunia,
Things that have been written about you or thoughts that God has about you before even you entered your mother's womb.
vitu ambavyo Mungu amekuwazia au amekuwa na mawazo nayo kuhusiana na wewe kabla ya kuingia tumboni kwa mama yako.
So it has nothing to do with what your mother has or what your father has or what your grandfather has.
Kwa hiyo sio swala la kusema baba, mama au babu yako wanacho,
But because we don't know about what was written before the foundation of this world,
lakini kwa sababu hatujui kilichoandikwa kabla ya misingi ya dunia,
we only know what our fathers did and what our grandfathers did and what has been in our society.
tunajua tu kile ambacho baba kafanya, babu alifanya na nini kipo katika jamii.
So all of us have been living in that mindset
Kwa hiyo wote tumekuwa tukiishi katika mtazamo huo
and it caused us to be in bondages.
na imetufanya tuwe katika kifungo,
And so many of us have been put in our own prisons.
na wengine tumejiweka katika magereza zetu wenyewe,
And some of us have been placed by our forefathers and our grandfathers and grandmothers into prisons.
na wengine mabibi na mababu zao wamewaweka katika magereza.
And I'm telling you, it is the truth.
Na ninakwambia ni ukweli,
So many of mankind, so many human beings are in trouble today.
wanadamu wengine wapo katika matatizo leo,
They are sitting down in dungeons and full of darkness. They have no hope of the world, of the future.
wamekaa katika vifungo vya giza ambavyo hawajui kinachoendelea katika dunia,
In generations to generations to generations.
kupita vizazi, kizazi hadi vizazi,
And none of them have any hope of coming out.
na kati yao hakuna hata mwenye tumaini la kutoka.
Even though they have gone into the spiritual world to their forefathers
Lakini pamoja na kwamba wameenda katika ulimwengu wa kiroho kwa mababu zao, wakatoa dhabihu,
and offered sacrifices, those forefathers of theirs or those spirits of their forefathers
hizo roho za babu zao haziwezi kuwatoa.
cannot take them out because it's in one kingdom.
Ni kwa sababu vyote vipo katika ufalme mmoja,
And that kingdom cannot be broken.
na huo ufalme hauwezi kuharibiwa.
Now, when we talk about this predestination,
Tunapozungumzia hii hatima,
we're talking about a new kingdom.
tunazungumzia ufalme mpya.
I want us to open our Bibles to the book of Mark, chapter 1.
Tufungue Biblia katika kitabu cha Marko sura ya kwanza.
And I want us to see these scriptures because once you understand it, you will come to know what is the truth.
Nataka tuangalie maandiko haya ili uweze kujua ukweli ni upi.
John chapter 1 and verse, Mark chapter 1 and verse 14.
Marko 1:14.
Now after that John was put in prison,
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Jesus came into Galilee,
Yesu akaenda Galilaya
preaching the gospel of the kingdom of God.
akiihubiri habari njema ya Mungu.
Now remember,
Kumbuka,
all this while, all these people,
kwa muda wote huu hawa watu wote,
every Jewish family,
kila familia ya Kiyahudi,
the 12 tribes of Israel,
yale makabila 12 ya Israeli,
all the other Philistines that were living in that time,
Wafilisti wote ambao walikuwa wakiishi nyakati zile
they were living under one kingdom.
walikuwa katika ufalme mmoja,
And all of them were in the same type of bondages that were in the world.
na wote walikuwa katika aina moja ya vifungo ambavyo viko duniani.
Whatever sicknesses got hold of one family, it will got also for another generation.
Kama ni ugonjwa utakamata familia moja, pia ungeweza kukamata kizazi kingine.
Whether it was poverty in one family, it had gone on to generations.
Kama ni suala la umaskini katika kizazi kimoja, basi kwa inaendelea katika vizazi vingine.
Not having children, that same spirit had entered into other generations.
Kama ni suala la kutokuwa na uzazi, basi ilikuwa inaenda katika vizazi vingine.
And we can read it in scripture,
Unaweza ukasoma katika maandiko,
but also we can look at it in reality.
lakini pia unaweza ukaiangalia katika uhalisia.
Let me take to you one small, tiny example.
Hebu nikupe mfano mmoja mdogo,
But you might not realize it is so powerful.
lakini unaweza usigundue kwamba ina nguvu sana, lakini ni katika ufalme.
But it is in that kingdom. One example, Abraham and Sarah.
Mfano mmoja, Ibrahim na Sara.
Did Abraham lie about Sarah?
Je, Ibrahimu alisema uongo kuhusiana na Sara?
He said, this is my sister, not my wife.
Akasema huyu ni dada yangu wala sio mke wangu.
Are we together?
Tuko pamoja.
I want you to see it.
Nataka uone hili.
Abraham went to, when there was famine, he went to Egypt.
Wakati wa njaa Ibrahimu akaenda Misri.
What about Isaac?
Je, Isaka?
Did Isaac say a lie, or did Rebecca say a lie?
Je, Isaka alisema uongo au Rebeka ndo alisema uongo?
We got to understand.
Inabidi tuelewe.
The spirit that was there, that kingdom that was established.
Roho iliyokuwepo pale ilikuwa ni ufalme uliojengeka.
It was a kingdom. It was a power.
Ilikuwa na nguvu ya kifalme.
It was one that was reigning.
Ndiyo iliyokuwa kitawala.
Are we together? Now this kingdom that was there
Tuko pamoja. Sasa ufalme huu uliokuwepo pale
had established the spirit of lies.
ulikuwa umejenga roho ya kusema uongo.
That is why the Rebecca said a lie, and she knew what she was doing.
Ndio maana Rebeka akaongopa na alijua alichokuwa anafanya.
And she told the son Jacob, don't worry, it will be my sin.
Akamwambia Yakobo, usijali, hii ni dhambi yangu mimi, mimi nitaibeba mwenyewe katika maisha yangu.
I will carry it upon my life. And what did she do?
Nini alifanya?
She put the covering of skin upon the hands of Jacob,
Akaweka ngozi ya mnyama kupitia mwili wa Yakobo ili ionekane kwamba ana manyoya kama kaka yake.
so it could be hairy. What was that?
Ilikuwa ni nini hicho?
The lie, deception in a kingdom.
Huo ulikuwa ni uongo, udanganyifu katika ufalme, na hakujua waliishi katika ufalme ule.
And they had no idea. They were living in that kingdom. What happened to Jacob
Sasa je, Yakobo kwake nini kilitokea
when he went into to Laban?
alipokwenda kwa Laban?
What happened?
Nini kilitokea?
He did not lie like his mother, but he agreed to the lie.
Hakuongopa kama mama yake, lakini akakubaliana na uongo.
And he said, I am Esau.
Akasema mimi ndiye Esau, pamoja na kwamba alijijua kabisa yeye ni Yakobo.
Even though he knew he was Jacob. Are we together? I want you to see this so that you may understand things.
Tuko pamoja. Nataka ulione ili uweze kuyaelewa mambo haya.
There is this kingdom, and there is a king that rules in that kingdom.
Kuna huu ufalme na kuna mfalme atawalaye katika huo ufalme.
And so that king could be called a liar,
Je, huyu mfalme anaweza kaitwa mwongo?
or this king could be called deception.
Mfalme huyu anaweza kaitwa mdanganyifu?
It's there.
Iko pale, anatawala.
He's ruling. So what Jacob leaves the family
Kwa hiyo Yakobo anaiacha familia, anakwenda kwa Laban, anamuona Rebeka, anampenda Rebeka.
and he goes to Laban. He sees Rebecca and he loves Rebecca. But what happens to him?
Nini kinamtokea?
When on the day he is getting married,
Siku ya kufunga ndoa,
instead of Laban giving him Rebecca,
badala ya Laban kumpa Rebeka, nini kilitokea?
what happened? He was given Leah.
Akapewa Raheli.
Are we together?
Tuko pamoja.
I want you to understand.
Nataka uelewe,
This is the spirit of lying.
hii ni roho ya uongo.
How many times Jacob was lied?
Je, ni mara ngapi Yakobo alidanganya?
He was deceived 10 times.
Alidanganywa mara 10.
And so that kingdom has been established.
Kwa hiyo huo ufalme umejengeka.
Now his children, what about his children?
Je, watoto wake, watoto wa Yakobo, nini kilitokea?
Jacob's children. What happened to them? They themselves, they began to lie.
Wenyewe wakaanza kudanganya.
They said Jacob is dead. So Joseph is dead.
Wakasema Yusufu amekufa.
They agreed to lie.
Wakakubaliana kusema uongo.
Are we together?
Tuko pamoja.
I want you to see that their kingdoms established already.
Nataka uone ya kwamba kuna falme imejengeka tayari
And there is a king that rules over that kingdom.
na mfalme yupo akiitawala falme hiyo,
And all these people were living in darkness.
na hawa watu wote walikuwa wakiishi gizani.
Nobody could take them out of that kingdom.
Hakuna ambaye aliweza kuwatoa katika ufalme ule.
Now, Jesus comes and is born into this world.
Yesu anakuja, anazaliwa duniani hapa,
He's got anointed by the Holy Spirit.
anabarikiwa na Roho Mtakatifu.
And he says in verse 15, in 14 says, Jesus came into Galilee, preaching the gospel of the kingdom of God.
Katika mstari wa 14 anasema Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu.
What is he bringing?
Analeta nini?
The kingdom of God.
Ufalme wa Mungu.
There was a kingdom of this world that had ruled in different aspects.
Kulikuwa na ufalme wa dunia hii ambao ulikuwa ukitawala katika kila namna.
But now Jesus comes and he begins to preach the gospel of the kingdom of God.
Sasa Yesu anakuja, anaanza kuhubiri habari njema ya Mungu.
And verse 15 says,
Katika mstari wa 15 inasema
the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand.
akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia.
And then he says, repent ye and believe the gospel.
Sasa anasema tubuni na kuiamini Injili.
What am I saying to you today?
Ninasema nini?
I'm showing you how Jesus came to bring another kingdom in the midst of the kingdom of darkness.
Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo Yesu alikuja kuleta ufalme mwingine katikati ya ufalme wa giza.
But he says, for us to receive the kingdom of God,
Lakini anasema ili tuweze kuupokea ufalme wa Mungu,
he says we need to repent.
anasema tutubu.
Now, the word repent is not to say I'm sorry.
Sasa neno kutubu sio kusema samahani.
You know, all the human beings always say I'm sorry.
Watu wote husema samahani,
But do they mean it?
lakini je, inatoka moyoni?
No.
Hapana.
How many times have you said sorry and you didn't mean it?
Mara ngapi umesema samahani na hukumaanisha?
I'm asking.
Mimi nauliza
So that you may understand that we are fighting a kingdom.
ili uweze kuelewa kwamba tunapambana na ufalme.
Satan will not allow you to get out of his kingdom.
Ibilisi hata kuruhusu uondoke katika ufalme huo.
He'll make you act like you're saying sorry.
Atakufanya uenende kama mtu ambaye anaomba msamaha.
Why are so many people that commit adultery carry on and they ask God to forgive them and yet carry on committing adultery?
Kwa nini watu ambao wanafanya uasherati huomba msamaha kwa Mungu lakini bado wanaendelea kufanya tena uasherati?
It's because they are in a kingdom.
Ni kwa sababu hawa wapo katika ufalme
And there is a king that is controlling them.
na kuna mfalme anayewamiliki.
I want you to see this. I want you to understand what am I saying.
Nataka uone hilo. Nataka uelewe ninachokisema.
Because Jesus came to bring the kingdom of God.
Kwa sababu Yesu amekuja kuleta ufalme wa Mungu.
Now, when Jesus comes, he's the king,
Sasa Yesu anapokuja, yeye ni mfalme
and he has a kingdom.
na ana ufalme, na katika ufalme ule kuna kanuni.
And in the kingdom, there are principles. Are we together?
Tuko pamoja?
Now, hear me carefully.
Nisikilize kwa makini.
I'm trying to make this for you to understand what I'm trying to bring to you.
Nataka unielewe ninachotaka kukuletea.
There are two kingdoms.
Kuna falme mbili.
The one kingdom that has been operating always
Ufalme mmoja umekuwa ukitawala mara zote,
and has ruled human beings and has ruled the systems of this world.
umemtawala mwanadamu, umetawala mfumo mzima wa dunia hii.
And that is why the Bible says, the kingdom of heaven suffers violence.
Ndio maana Biblia inasema ufalme wa mbinguni unatafutwa kwa nguvu.
Let's look at Matthew chapter 12 and verse 11.
Mathayo 12:11.
I want you to see it.
Nataka uone.
Matthew chapter 12 and verse 11.
Mathayo 12:11 inasema,
It says this. 11 verse 12, right? 11 and verse 12.
Mathayo 11 mstari wa 12
It says, and from the days of John the Baptist until now,
inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa
the kingdom of heaven suffers violence,
ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
and the violent take it by force.
na wenye nguvu wauteka.
So you have to recognize there's war.
Kwa hiyo inabidi utambue ya kwamba kuna vita,
There's something that you need to take by force.
kuna kitu ambacho unatakiwa ukichukue kwa nguvu.
You cannot take it by force if you don't know what is yours.
Huwezi ukachukua kwa nguvu kama hujui ya kwako ni nini.
But the moment you understand what is yours, then you will take it by force.
Ila utakapoelewa tu kwamba cha kwako ni kipi, basi utachukua kwa nguvu.
Are we together?
Tuko pamoja?
May God help us today.
Mungu atusaidie.
May God open our understanding to understand that there are kingdoms.
Mungu afungue uelewa wetu ili tuelewe ya kwamba kuna falme.
There are two kingdoms that we have. We have the kingdom of light and the kingdom of darkness.
Tuna falme mbili, ufalme wa giza na ufalme wa nuru.
That is why Jesus came to preach the gospel, and he said, repent and believe in the gospel.
Ndiyo maana Yesu anakuja kuhubiri Injili, anasema tubuni na kuiamini Injili.
When he says the word repent means to change the way you have been thinking.
Neno toba manake ni kubadilisha namna ulivyokuwa ukiwazia.
Are we together?
Tuko pamoja?
Now, I'm telling you, to change the way you've been thinking is not easy.
Sasa ninakwambia Kubadilisha namna unavyofikiri sio jambo rahisi.
I repeat.
Ninarudia,
To change the way you've been thinking about things you have lived with is not easy.
kubadilisha mtazamo wa mambo uliokuwa nayo ukiishi nayo sio rahisi.
That is why I remember when my son brought me his iPhone,
Ndio maana ninakumbuka mwanangu aliponiletea simu yake ya iPhone,
I had my small torch.
mimi nilikuwa na simu yangu ndogo ya kitochi,
And I said, this torch is enough.
lakini mimi nikasema unaniletea hili la nini wakati mimi haka kananitosha?
Yeah, and first of all, this is so big.
Kwanza ni kubwa sana,
I can't even put it in my pocket.
kwanza nitawekaje hata mfukoni?
I have to carry it all right around everywhere. It's impossible.
Kulibeba kila mahali sitaweza.
But I love my small torch.
Lakini mimi napenda kitochi changu.
And so even though he gave me as a gift,
Lakini pamoja na kwamba alinipa kama zawadi,
for nearly 2 years I did not touch it
kwa miaka karibu miwili nilikuwa sijaigusa,
because I didn't see the importance of that iPhone.
kwa sababu kwa wakati ule sikuona umuhimu wake.
I would carry on using my torch because I wanted to call.
Nikaendelea kutumia kiswaswadu changu,
All I wanted to do was to call
kwa sababu mimi nilichokuwa nataka ni kuweza kupiga simu na kutuma ujumbe.
and to send an SMS. Nothing else.
Jambo lingine sikulijua,
Because that was what I was used to all that while.
kwa sababu kwa muda wote ndicho ambacho nilikuwa nimezoea kufanya.
And so even when he could come back to Tanzania,
Kwa hiyo hata aliporejea tena Tanzania,
I would just carry his big phone, but I would never use it.
bado nilikuwa ninaibeba ile simu ili anione ninayo, lakini nilikuwa siitumii.
And one day he said to me, "Why I see you're using the small phone when you have the big phone?"
Siku moja akaniambia, mimi naona umebeba hiyo simu lakini unatumia hiyo simu ndogo.
I said, "Look, I do not know what is in this phone.
Mimi nikamwambia sielewi chochote ndani ya hii simu, kuna vitu vingi sana.
This is too many things." He said, "One day, you will let me know.
Akasema siku moja utanijulisha, utaniambia
You will tell me the value of this big phone."
thamani ya hii simu kubwa.
Why I could not change my mind?
Kwa nini sikuweza kubadilisha mtazamo wangu?
I was so used to this lifestyle.
Ni kwamba nilikuwa nimezoea mtindo huu wa maisha.
What about you?
Je, kuhusiana na wewe?
For instance, I give you one example.
Kwa mfano, nimekupa mfano mmoja.
Lying.
Uongo
It's so hard because we have been used to the spirit of lying.
ni ngumu sana, kwa sababu tumezoea hii roho ya kusema uongo,
And it is common.
na ni kitu cha kawaida, karibu kila mtu anafanya.
And everybody is doing it. So to lie is like, it's okay.
Kwa hiyo kufanya ni sehemu mojawapo ya maisha,
And some people have not called a holy lie and black lies.
na wengine wakapamba kabisa na kusema kuna uongo mtakatifu na uongo mweusi.
Are we together?
Tuko pamoja?
But a lie is a lie.
Lakini kusema ukweli, uongo ni uongo.
Second issue.
Jambo la pili, je, kuhusiana na hofu,
What about fear? How many people are living in fear?
watu wangapi wanaishi katika hofu?
They have no peace in their hearts.
Hakuna amani moyoni mwao.
Fear on top of fear.
Hofu juu ya hofu.
They don't know when they are going to die tomorrow.
Hujui kama kesho unakufa,
Fear has gripped people's lives.
kwa sababu hofu imekamata maisha yetu.
What am I saying?
Ninasema nini?
There is a kingdom that is ruling.
Kuna ufalme unaotawala.
We need to come to understand.
Inabidi tufike tuelewe
In every condition I'm facing,
kwamba katika kila hali ninayoikabili, kumbuka jana nilikwambia
remember yesterday I told you that wisdom is everywhere.
kwamba hekima ipo kila mahali.
It is crying out.
Hekima inalia,
It wants to reveal itself.
inataka kujidhihirisha.
I said to you many, many times, Moses every day would pass that bush and not see the burning bush.
Nikakwambia mara nyingi, Musa alikuwa anapita eneo lile ambalo kichaka kilikuwepo, lakini hakukiona,
And it was burning all the time.
na kile kichaka kilikuwa kinaungua siku zote,
But he had no idea about it.
lakini Musa hakuwa na wazo juu ya hilo.
And I'm telling you, there's wisdom crying out every day over your life.
Nakwambia kuna hekima inatoa kilio kila siku, ila wewe huna muda nacho.
But you have no time for it. May God help you.
Mungu akusaidie.
What am I saying?
Nini ninasema?
Get into your closet.
Ingia katika chemba yako,
That is where you'll find the wisdom.
hapo ndipo utaipata hekima.
I pray today that the Holy Spirit will open your understanding and give you these eyes to see that burning bush.
Ninaomba leo Roho Mtakatifu afunue uelewa wako, akupe jicho hili la kuona hilo kichaka linaloungua.
Get that wisdom and keep it.
Hebu pata hiyo hekima na uitunze.
God bless you.
Mungu akubariki.
I'll see you tomorrow.
Nitakuona kesho.